Guys, pale Simba hakuna idara inafanya kazi mbovu mbovu kama idara ya habari. Guys, idara ya habari wafanyakazi wake sio professional. Wanakurupuka, wanafanya kazi ambayo yani ukikaa ukiangalia unajiuliza wafanyakazi Simba tuliwatoa wapi mtaani tukawaleta pale, au ni watu waliosoma? Mbona mui kama kina Privadinho jamani, eh? Chiko unakwama wapi bro? Ahmed Ally, mbona mnakuwa mnaposti vitu vya kukurupuka? Hii sintofahamu mpaka sasa hivi inaletwa na idara ya habari ya Simba. Mnaenda kuposti barua hazieleweki, barua kama zimeandikwa na watu wa darasa la 7, barua kama za posa, barua kama ya mtu anamwandikia mpenzi wake. Chiko, baada ya kusafishwa bodi ya ligi na TFF, inabidi na wewe ujiuzuru. Idara ya habari ya Simba ni mbovu. Idara ya habari ya Simba ndio inaleta hii sintofahamu. Mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba tukitembea tunachekwa mtaani kwa ajili ya taarifa zenu za ovyo ovyo. Mnakurupuka, mnakuwa kama watu wa darasa la 7, hamna elimu. Taarifa gani zile mnaposti? Haya, mnaenda kuposti barua ya wizara. Ile barua ya wizara haya, leo twende tukafanye mazoezi sasa uwanja wa Benjamin Mkapa. Twende sasa uwanja wa Benjamin Mkapa tukafanye mazoezi. Haya, juzi mnaposti hatuchezi, hatuchezi bila mechi ikiahirishwa hatuchezi. Haya, tuna uwezo wa kuisusia mamlaka? Tuna uwezo. Chiko, jitathmini. We Tobi we, jitathmini. Ahmed Ally mjitathmini. Muda sio mrefu tunahamia kwenu, tunasafisha. Mashabiki wa Simba tutaki ujinga ujinga huo. Idara ya habari inakuwa kama idara za umbea. Yaani taarifa inatoka leo hivi, kesho inatoka vile. Taarifa hivi, kesho vile. Lengo mnafanya vitu kwa maslahi yenu. Sasa tumewagundua. Nitaanza kudili na mmoja mmoja perpendicular.